Na wewe ushike moja, niendelee na mwenyekiti wa kijiji.
Mbwambo. Mimi ndiye niliyekuwa mume mtarajiwa au mume mtarajiwa wa Diana Jackson Mwandunga.
Andaa mwenyekiti wa kijiji. Andaa mwenyekiti wa kijiji. Babu umehangaika, umeonyesha mwanga njia. Pita hivi mwenyekiti. Pita hivi mwenyekiti.
Nina masikitiko makubwa sana kuhusu swala lililotokea, lakini kwa kuwa mimi ni Mkristo na nasali kanisa la Kristo, kwa sababu ndio kanisa ambalo tulikuwa tunasali pamoja na Diana, na ndilo kanisa ambalo pia niliweza kukutana na Diana na kuweza kuanza urafiki, kwa sababu tulianza urafiki mwaka 2016.
Na bibi yake na Baraka tunakumbushwa. Huyu aweke kwa mjukuu hapa. Sasa mwenyekiti chagua baba. Bibi pole sana.
Sikumbuki vizuri tarehe na mwezi, lakini ndipo uhusiano wetu ulienda. Kwa hiyo tumedumu katika uhusiano mpaka 2018, yani tumeendelea mpaka 2018, kwa sababu katika michakato hiyo 2016 tulivyoanza tulitegemea pia mwaka 2017 tuanze harakati za kuweza kutoa mahari ili familia zote ziweze kutufahamu, lakini kutokana na changamoto tu za kifedha nikashindwa kwa wakati huo.
Pole sana mwenyekiti. Mkuru amepungua. Sasa mama mwenye kilema, naomba na mimi hilo nimalizie hapa kabla sijaita wachungaji. Nimwage shemeji yangu hapa. Naomba wachungaji, watumishi wa Bwana tujipange na misalaba minne huku ili tumalize zoezi.
Kwa hiyo nikazidi kujikusanya, lakini mahusiano yetu pia yaliendelea kuendelea.
Tunaendelea kuwashukuru kwa uvumilivu wenu mliouonesha tangu siku ile tumepigiwa simu saa 11.
Kwa hiyo tumeendelea tena katika mahusiano, lakini ilipofika mwaka 2018 tunamshukuru Mungu kutokana na mahusiano yetu na jinsi ambavyo tulikuwa tumejipanga, tukaanza kuweza kujikusanya na mwisho wa siku Mungu akatusaidia, kwa sababu tulianza miezi ya 7 hivi, lakini Mungu alipoajabu kufikia mwezi wa 11 tukafanikiwa, na tarehe 3 tulipeleka barua na tunashukuru ilipokelewa.
Nilipopigiwa simu ilikuwa silence. Kuna kaburi hili hapa halina mtumishi. Kaburi hili hapa halina mtumishi. Kuna kaburi liko hapa halina mtumishi. Na lile kule mawili hayana watumishi.
Baadaye
Wale watumishi wameenda wapi?
tukatajiwa wiki moja kabla wiki moja inayofuata tuweze kwenda na tuweze kutoa mahari. Kwa hiyo tuliweza kwenda na tukaweza kutoa mahari.
Peleka msalaba mwishoni, kuna mtumishi wa Bwana.
Tunashukuru mahari yetu ilipokelewa, na kutokana na mambo ya kimila yote tulikuwa tumeshakamilisha kila kitu na familia zote zilielewana, na pia ilikuwa limebakia tu sio swala la kisheria kuwa tusubirie masuala ya serikali kuhusu tukamilishe taratibu za kiserikali ambazo ni za kikanisa pia ili tuweze kukamilisha, lakini masuala yote ya kimila yalikuwa yameshakamilika, na kwa kimila yule alikuwa ni mke wangu tayari, lakini tulikuwa tunasubiri katika masuala ya kiserikali.
Hapo kwa Diana kuna mtu? Hapo kwa Diana kuna mtumishi? Tulidhani waweke kwa pamoja. Na bado hapa kwa mjukuu. Mtumishi mwenye kilema. Mama mwenye kilema, simama hapo mtumishi wa Bwana hapo. Shika msalaba huo. Ndio. Basi watumishi wa Bwana.
Kwa hiyo tulikuwa tumepanga, kwa sababu nilishapanga na mwenzangu, kwa sababu mimi pia ni mwalimu kiajira au kiprofessional.
Watumishi wa Bwana mnaweka kwa neno nadhani.
Kwa hiyo nafanya kazi shule inaitwa St. Patrick Mission. Kwa hiyo tulikuwa tumepanga na mwenzangu, na kutokana na kazi zangu nikaona kuwa mwezi wa 6 utakuwa ni mwezi mzuri sana kwetu tukifunga ndoa, kwa sababu mahari tulishatoa mwezi wa 11 mwaka 2008, 2018, lakini 2019 tukawa tunategemea kuwa mwezi wa 6 ndio tutaweza kufanya sherehe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa msalaba ni alama ya ushindi kwa wale ambao wanamwamini Kristo, na hii ndiyo alama ambayo wenzetu waliotuacha katika maisha haya walipewa katika vipaji vyao na katika kifua.
Mimi na mwenzangu tulipanga tarehe za sherehe zetu kulingana na jinsi ambavyo zitakuwa, kwa sababu tulikuwa tuna sherehe tofauti tofauti.
Hivyo kama watumishi wa Mungu tunaweka misalaba hii kama alama ya ushindi ya yale ambayo wameyasumbukia katika maisha yao.
Alikuwa na kitchen party tarehe 7 kama sijakosea, mwezi wa 6. Ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 6, sikumbuki vizuri, lakini alikuwa na kitchen party ya kanisani.
Naomba watumishi wa Bwana tuweke.
Tunamshukuru Mungu ilienda vizuri, lakini pia ndio hivyo tulikuwa tumepanga kitchen party alikuwa na send off ya tarehe 15 ambayo ilitakiwa kufanyikia Chimala, na tunamshukuru Mungu pia ilienda vizuri.
Asante watumishi wa Bwana. Kila palipo na watu zaidi ya mmoja tunaweza tukakanyagana, tukafinyana, tukaumizana.
Kwa hiyo tulikuwa tumebakiza pia na kitchen party nyingine ambayo alikuwa nayo Jumamosi hii tunayoiendea.
Tulipokwenda tofauti, familia mtusamehe. Sisi ni binadamu, sio Mungu.
Alikuwa na kitchen party za Dar es Salaam ambacho alimkuta na rafiki yake, lakini pia tulikuwa tunategemea pia tuweze kuwa send off itafanyika nyingine Dar es Salaam kwa ajili ya kumwaga, kwa sababu sisi wote na mwenzangu tumeishi sana Mbeya na pia Dar es Salaam.
Kama Mungu anatusamehe, sisi ni nani tushindwe kusameheana? Maneno yote ya familia yameshazungumzwa na wachungaji wameshafunga, labda bado neno moja la kusema, tuenende kwa amani ya Bwana.
Kwa sababu mimi kwa Mbeya nimeishi maeneo na kama maeneo ya Kwambogo ndipo mamangu mzazi na mlezi wangu ndio wanakaa huko.
Basi wapendwa wote, tushirikiane sala ya Bwana na kisha nitatoa baraka.
Kwa na mwenzangu pia ni hapa Chimala. Kwa hiyo tulikuwa tumepanga pia kutokana na Dar es Salaam kuwa tumekaa kule pia kwa muda, kwa sababu babangu mzazi pia yuko Dar es Salaam.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni.
Kwa hiyo tulikuwa tunategemea pia, kwa sababu sehemu zote mbili watu wanatufahamu, na tulikuwa tunategemea kuwa tarehe 26 hiyo send off pia itakayofanyika itakuwa ni nzuri kwetu, kwa sababu ndugu wetu wa Chimala ambao wanamfahamu mwenzangu waliweza kusherehekea ile sherehe, lakini pia na mimi ndugu zangu wa maeneo yote ya Kwambogo na Mbeya kwa ujumla tuliweza kujumuika nao, waliweza kusherehekea katika hiyo sherehe ya send off.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliokukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa ufalme wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Pokeeni ya baraka ya Bwana ninyi wote mnaomtegemea.
Kwa tulikuwa tumebakiza send off ya Dar es Salaam, kwa sababu ndugu zetu na jamaa wengi ambao wapo Dar es Salaam tulitegemea pia na wenyewe tutaweza kuwa na hiyo send off ya Dar es Salaam.
Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo send off ya Dar es Salaam ilipangwa kufanyika tarehe 26 mwezi tarehe 26 mwezi huu, na sherehe yetu ambayo tu ilikuwa ni ya mwisho ya ndoa level advance.
Amen. Tuende kwa amani ya Bwana wetu Yesu Kristo.
DJ, Mungu akubariki sana.
Kwa hiyo tunashukuru sana wameweza kuja kwa ukaribu na wameweza kushiriki na mimi kwa namna mbalimbali na wameweza kujitoa sana katika haya yote. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo, lakini pia nazidi kuhamasisha hata wanajamii wenzangu kuwa mambo haya yanapotokea kwa wale ambao tunaamini kuwa tunazitakiwa tuweze kumtegemea Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayetoa na anayetoa, kwa sababu hatuwezi kutambua ni mambo mengi ambayo tunapitia, lakini tunatakiwa kuweza kumtegemea Mungu kwa sababu duniani sisi ni wapitaji, hatujui tunakoelekea, na wote lazima, nafsi zote zitaonja mauti. Kama hujaonja leo, lakini ujue tu lazima utaonja, kwa sababu maisha ya mwanadamu yalivyoandikiwa. Tuna siku yetu ya mwisho ambayo Mungu atakuja kunyakua ulimwengu. Kwa hiyo tunategemea kuwa atakavyochukua kila mtu lazima atakufa. Kwa hiyo tuzidi kumtumainia Mungu na awezidi kuweza kuwa faraja kwetu.
Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.